Nipo hapa washikaji zangu, nipo hapa kuwaletea zote ambazo zipo off air, tunazileta on air kupitia Planet Bongo kama kawaida. Na uliona mapokezi ya Chino Bujumbura pale Burundi eh?
Niliona.
Ah,
Hivi kwa kodi wale. Wale ni watu wa nje.
hapana bwana. Wale ni watu wa nchi za nje bana.
Ah, noma noma noma, big time eh.
Akwa kodi mapokezi fulani hivi very heavy eh.
Sio swala dogo. Kuna namna unaweza kuhisi kama ukawa kodi.
Ampelekea ua love.
Kumbe it's just for the love. Big time. Noma na nusu, noma na nusu.
Sio, unaelewana? Yani do good, vizuri vitakufuata tu. Zile hasa ambazo wanazipiga Chino hapa Bongo zimepelekea akakubalika mpaka Bujumbura, Burundi huko. Yani watu wanampokea as if yani ni msanii wao, maua mengi na vitu kama hivyo hapo. Sasa yeye alienda na Kipipa kwanza ndo nani?
Alina na mwanao kipipa eh? Tuendelee tafadhali.
Simjui lakini atakuwa ndo huyo huyo alienda naye.
Ndio huyo huyo atakuwa.
Okay. Sasa mimi nilipenda yale mapokezi ambayo alipokewa Chino kwenye taifa jingine. Amewakilisha vizuri sana Tanzania kusema Bujumbura kusema ukweli kawakilisha poa sana taifa letu la Tanzania.
Bujumbura hiyo. Eh bana, noma.
Sasa sisi tuko na Chino kwenye off air, tuambie kwanza alitarajia mapokezi kama yale na ilikuwaje ikawa vile, anazungumziaje?
Kiukweli kabisa hii ni kwa mtu yoyote akiwa anasafiri kwenda sehemu yoyote ya nje anakuwa suspect, hasa kwa mtu kama mimi Chino ambaye sina management ile kubwa ya kimataifa, unanielewa sijui. Kwa hiyo kuwa na suspect kama mziki wangu unaweza kuwa umefika sehemu za huko zote mbali kiasi hicho. So na ukizingatia watu wanaongea lugha nyingine, umeona bwana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli nilikuwa naenda, lakini sikuwa najua kama mapokezi ambayo nimeyapata ndio jina langu liko kubwa kiasi hicho. Kiukweli jina kubwa sana, na kitu kilichonishangaza cha pili ni kuona mashabiki zangu wa huku ndio mashabiki wa kule hivyo hivyo, lika ambalo linanishabikia mimi huku vijana na watoto wadogo, na kule ni hivyo hivyo. So hii kitu imenipa taswira moja ambayo nakaa najifikiria, sielewi kwa nini nimekuwa na mashabiki watoto na vijana kwa kila sehemu. Namshukuru Mungu tu kwa hizo ni baraka. Na imagine watoto mpaka waje kukua, wanaanza kujua wakiwa wadogo sasa hivi mpaka waje kukua timizi, unaona kuna new future inakuja kubwa sana ya Chino Wanaman na Wanaman Gang. So mimi namuomba Mwenyezi Mungu atupe uhai, aendelee kutupa moyo wa upendo na kuheshimu watu ambao mnatufanya tunafika hapa, na Mungu awape na nyinyi hekima kuendelea kutusapoti bila chuki, bila matatizo yoyote, ili siku moja Wanaman Gang iwe moja kati ya gang ambayo linaacha historia kama ambazo magengi mengine yameacha historia.
Eh bana, huyo ni mwanenu Wana Man Gang.
Chino, ehe.
Mmemsikia eh?
So yeye mwenyewe pia hajatarajia na amependezwa kuona kwamba mashabiki walio huku na kule wako wale wale, na kuna watoto pia wanamshabikia na waza wakiwa wakubwa, kumbukumbu zake zitakuwa zimebaki kwa wale madogo.
Si ndio?
Lakini speaking of muziki wetu, kusema kweli umepenya sana kwenye mataifa ya watu. Huwa tunamwonaga Tonya Mbili akipiga show zake kwenye mataifa ya watu pia, legend kabisa.
Sure. Hivyo ukiwa unapiga show kwenye mataifa yetu, hiyo haiwi chakatu chaka, inakuwa international eh?
Yani international ni chaka tuchaka ya internet, kama unataka iwe chaka tuchaka, lakini ni international eh.
Ah.
Yani si taifa taifa ni la watu.
Si ndio?
Ehe, sasa tumemwona pia Tonya Mbili akipiga hizo show huko na napendezwa kuona kwamba muziki wetu pia umefanikiwa kupenya kwenye hayo mataifa mengine. Sasa sisi tuko na Chino, ametoka kupokelewa fresh kabisa huko. Anazungumziaje muziki wetu hususan huu wa kitambo ambao pia tunaona umepenya na wasanii wanaenda kupiga shows kama hizo kule?
Kiukweli niwe mkweli, cha kwanza tushukuru sana wasanii wetu ama brother zetu kuanzia ma legend wakina Juma Nature, lakini pia bila kumsahau Diamond Platnumz, au sio bwana, kwa yale ambayo wameyafanya kina brother Alikiba. Unajua wao ndo wameweza kuleta hii nguvu kwa Tanzania. Tanzania sasa hivi mziki wetu unashika namba moja kuanzia Kenya, Rwanda, Burundi, Zambia, Msumbiji, unanielewa sijui, kutokana na power ya mziki wa Tanzania. Lakini pia wana wasanii wao aina yao ambao wanapenda, ndo kama hivyo kina Chino, kina Marioo, kina Mbosso, unanielewa sijui Zuchu na wengine wengine. So wasanii wa zamani bado wanawapenda na wao ndo walofungua milango, lakini sasa hivi kiukweli mimi nimeenda kule nimekuta ngoma zinazopigwa sana ni za kibongo ambazo za hizi za wasanii hawa hawa sisi kina Marioo nani nani nani. Kwa hiyo ni big big bless, lakini pia bila kusahau East Africa pia. Unajua East Africa inaonekana Africa, East Africa nzima eh. So hiyo nayo ina nguvu kubwa sana ya kupush muziki wetu wa Kitanzania. So mimi nashukuru na kiukweli najisikia faraja ambapo tunaliongoza game kwa East Africa, wa Tanzania tunaliongoza game. So muhimu tu na nyinyi wakubwa tunaomba muanze kutengeneza wakina Diamond wengine, kwa sababu nikisema sasa hivi unataka kumuongelea labda za Diamond au Alikiba, utamuongelea nini? Bongo kaishafanya vitu vyote na kaishaongelewa sana. Kwa hiyo ni muda wa kuongelewa sisi ambao ndio tunaanza kuja, na sisi tuweze kupata juhudi, tuweze kupata motisha kama ambazo Zetu walizipata na wakafika hapo walipo. Sasa hivi wao ni zamu yao kuongelewa na media za huko mbele huko.
Bana
Nimependa alivyosema tutengeneze kina Alikiba, kina Diamond na wengine, kwa sababu sasa hivi tutakosa vya kuwazungumzia wanafanya nini, washafanya vitu vingi. So tutengeneze. Ametupongeza pia EastAfricaRadio na TV kwamba tunacheza sana muziki yao, tunawakilisha fresh na mataifa ya watu pia wanakuwa wanawapokea.
Na ni swala ambalo wasanii wanajivuniaga wakiwa huko peke yao, wanakooa tu pembeni, lakini wanajua kwamba bila East Africa TV, EastAfricaRadio, sisi tunafika kote kwa wenzenu, tunasikilizwa vibaya mno.
Hali zao si shwari.
Yaani hadi ukienda kule wakikwambia radio inawasikilizwa zaidi huko ni sie. Sasa hivi wenyewe wanatusikiza.
Wanataja
Ungeongelea washikaji zetu wa Nairobi though wana msiba, lakini sasa hivi wanasikiza Planet Bongo kwanza, watulize munkali kwamba unajua zile, afu waendelee na process zingine.
For real.
So sisi tunafika hizo sehemu zote washikaji zangu, na imekuwa kielezo hivyo. Alipita Abdu Kiba hapa akatuambia kwamba kiukweli sisi tunawarahisishia kazi kwa sababu akija hapa goma lake likilia hapa, professional akilichapa hapa, akiingia zake Gairo hapo, akiingia zake sijui Kyela huko Ndichi, ngoma zinafika kwa sababu sisi tupo huko.
Ndichi ndani ndani huko zinakuwa zimeshawafikia. Umeelewa sijui.
Na napendeza utaratibu wa wanaofanya sasa hivi wanavyojiunga nasi. Ni jambo jema kwa kweli.
Big shout out. Chino amesema mtu wa maana kabisa.
Napendeza. Kwa wao wanapaza sauti kama hizi tu tunawasikia.
Eti wanapaza sauti.
Raha ya wema kama huu huo unausikia watu wakisema.
Usemwe.
Unajua sie kama Wakongo lazima tunapenda hizo sifa. Tupewe. Mkikana ya mambo muone hatutaki. Ukiwa na taarifa muhimu ya hatua ya kwanza kufika unapotarajia, anza na kidogo ulichonacho. Kwa watushukuru sie kwa kidogo tulichonacho.
Oh. Sawa. Big shout out kwa Chino kwa kutambua hilo na kutupa kongole sisi ambao tumekuwa tukisababisha miziki yao ikafika kwa watu, wakienda kupiga show kule wanakuwa wanapokelewa vile ambavyo inatakiwa kuwa. And mbali na kuruhusu miziki yao pia ipigwe huko ikasikika, wakaenda kupiga shows na vitu kama hivyo hapo kwenye off air, tupo pia na taarifa za msingi ambazo huwa wasanii wanakumbana nazo, adha mbalimbali, na mwisho wa siku sisi tukija kuzisemea hapa basi wanakuwa wanapata sehemu ya kuanzia. Mfano huwa tunapiga story kuhusiana na mshikaji wetu Bob Junior vile ambavyo anaumwa na vitu kama hivyo hapo, na tuliwahi kupiga story kuhusiana na mzee Zahir Ali Zolo kuhusiana na afya yake, akatusanua kwamba alipewa misaada na Mwana FA, alipelekewa kitimwendo pale na nini. Sasa tukaona tusimwache hivi hivi mara baada ya ile taarifa kwenye off air, tumeona tumuulize anaendeleaje kwa sasa hivi, na je kuna changamoto yoyote ambayo amepitia hapo katikati hatuijui, aiseme kama kutakuwa kuna lolote lile pia linaweza likatokea kupitia hapa hapa Planet Bongo kama kawaida yetu, basi alizungumze loud, live and clear kabisa.
Maendeleo sio mabaya sana, lakini katikati nilipata waya, kwa hiyo nikakosa kupata mtu kuchua misuli. Unajua mazoezi yoyote ya mtu aliugua muda mrefu yanahitaji mtu wa kuchua misuli. Watu wa kuchua misuli reti zao kwa mwezi kati ya 200,000 1.5 mpaka 300,000. Sasa kumpata huyo, utakapojaliwa kumpata itaenda vizuri.
Yeah, anaendelea poa, japokuwa hapo katikati alikutana na changamoto kidogo fulani fulani. Unajua mtu ambaye anaugua ule ugonjwa wa kukaa kwa muda mrefu inabidi apate watu wa kumfanyisha mazoezi na nini, kwenda hospitali kwa ajili ya mazoezi na vitu kama hivyo hapo. Hiyo kidogo ilikuwa shida kwake na hakuipata kwa wakati, akapitia hiyo changamoto, lakini taarifa nzuri ni kwamba anaendelea vizuri. Tunamwombea Mwenyezi Mungu azidi kumfanyia wepesi, amwafu kusema ukweli.
Si ndio?